Matthew chapter 28 verse 16. Hapo tuko sawa eh? Maandiko yameandikwa hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya.
Amen.
Geukia mwenzako umwambie God loves you and so do I.
God loves you and so do I.
Na umaanishe. Haleluya.
Amen.
Mtanisaidia kuhubiri ama kufundisha, mtanisaidia. Kuna mambo kadha wa kadha Yesu alipokuwa na wanafunzi wake ambayo aliyafanya. Haleluya. Aidha aliyafanya akifanyia wanafunzi wake. Sijui kama unajua mojawapo, kama unajua mojawapo ya mambo Yesu alifanyia wanafunzi, unaweza inua tu mkono utaje. Kama unajua yote unasema yote, kama unajua limoja taja limoja. Kama mimi najua limoja, Yesu aliosha wanafunzi miguu. Hiyo ni moja, nimetaja. Taja yako. Sema.
Gave 2,000 people the left side.
Yes.
Is it two bread and
He fed 2,000 na 5,000 na samaki wawili na 2 fish and 5 bread. Pigeni Yesu makofi. Aliwaombea.
Aliwafundisha kuomba.
Aliwaombea, yani yes, aliwaombea na akawafundisha kuomba. Haleluya. Yaani yale aliyafanyia wanafunzi wake aliwaombea. Haleluya. Alafu akawafunza kuomba. Jambo lingine, aliwafundisha maandiko. He taught them the scriptures. Haleluya.
Aliwatuma.
Haya mengine CRE. Haleluya.
Aliwatuma.
Aliwavunjia mkate na akawaambia wagawane.
Hiyo, pigia Yesu makofi. Alifanya mambo mengi. Aliwafanya mambo mengi. He loved them enough to rebuke them. Hallelujah. Si wakati mwingine aliambia Petro, shetani kaa nyuma yangu. He loved them enough to rebuke them ama to correct them. He corrected them in love. Hallelujah. Yesu alifanya nini? Aliwarekebisha wanafunzi wake. Hallelujah. Jambo lingine, alikula na wao. Hallelujah. Yesu alifanya jambo lingine gani? Alitembea na wao. He walked with them.
Alisafiri pamoja nao.
Hallelujah.
Aliwapatia mamlaka kama vile alimwambia Peter alinde kondoo wake.
Yes. Good. Aliwapea mamlaka kama vile Petro aliwaambia, je, Petro anipenda? Chunga wanakondoo wake. Hallelujah.
Amen.
Nataka mwanafunzi. Yes?
Aliwakemea kama ile siku aliwauliza, nitaishi na nyinyi mpaka lini na watu wenye imani ndogo.
Yes, he rebuked them and corrected them. Je, hamuna imani mpaka lini? Yani he rebuked and corrected them in love. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hata wengine aliwabatiza. Hallelujah. Wengine alifanya nini? Aliweza kuwafundisha, aliweza kutenda mambo mengi juu ya wanafunzi, na ndio sababu nilikuwa nataka tusome na nyinyi. Kwa sababu gani? Mathayo 28 kuanzia kifungu cha 16, Yesu ametupa kitu inaitwa the Great Commission. Sema the Great Commission.
The Great Commission.
Ama kwa Kiswahili inaitwaje? The Great Commission inaitwaje kwa Kiswahili?
Yaani wito mkuu. Wito mkuu ni kwenda kufanya disciples. Kufanya disciples ama mkafanye wanafunzi. Mwanafunzi ni mtu wa aina gani? Mwanafunzi ni mwamini mchanga, a new believer. If one is a new believer, amequalify ama amehitimu kufanyika nini? Kufanyika disciple ama mwanafunzi. Hallelujah.
Amen.
So kila mmoja aliyeokoka akamwamini Yesu amequalify ama amehitimu kuingia darasa la kuitwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa tuelewe hapa, tuelewe kitu kimoja hapa, ya kwamba kanisani ama kwa dunia nzima tuna Wakristo, dunia mzima tuna Wakristo, lakini katikati ya Wakristo si wote ambayo ni nani? Ni wanafunzi. Haleluya. So kwa sababu si watu wote ambaye ni wanafunzi, so katikati ya hao Wakristo tutoe wanafunzi. Haleluya. To make disciples out of new believers ama Christians. Haleluya. Sasa formula ama model, ile model tutatumia saa hii, wacha tuandike ujumbe wetu wa leo, Jesus model of making disciples. Yaani tutumie model ya Yesu kufanya wanafunzi. Hiyo ndio model ambaye tutakayetumia. Model ya Yesu kufanya wanafunzi. Kumbuka aliwapea mamlaka. Kupea mamlaka ni kama kudelegate duties. Haleluya. Katika leadership principle inasema kuacha legacy. To be a leader, principle number 1 ya leadership ni kuacha nini?
Legacy.
Uache legacy. Yani kuacha legacy ni kama katika uongozi wako uache warithi, wale watu watakao kurithi. Uweze kuwa na ule uwezo wa kutayarisha kiongozi. Na ukifail kutengeneza watu watakao rithi uongozi, ama ukifail kwa planning, if you fail in planning, then you are planning to do what? To fail. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo maandiko yanasemaje? Twende katika Yohana 5:19. Sema hivi, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo anayatendayo mwana vile vile.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema mfano wa watoto. Watoto, they learn more with their eyes than their ears. They listen more. Yale mambo mtoto husikia, mtoto husikia kupitia kwa macho. Mtoto hasikii kupitia kwa masikio. Mtoto husikia kupitia kwa macho. Kwa sababu anasikia, ni kwa macho anaona vile mtu anafanya ndivyo anafanya. So tutajua disciples using Jesus model. Jesus model of making disciples is the best example. Ya kwamba aliwafundisha maandiko. Na mara nyingi alitumia parables, mifano. Kwa sababu gani? Mifano ilikuwa ni rahisi kutranslate kwa maisha ya saa hii na mambo ya kiroho. Wakati anasema mpanzi akaenda kupanda mbegu, anajua kati yao ni wakulima. So mkulima, it is easy ukieleza mtu ya kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu, mbegu ingine ikaanguka kwa mawe, anaweza kutranslate ya kwamba ikadungwa na miiba. Na anaposema mpanzi alienda kupanda mbegu, mbegu ingine ikaanguka kwa miiba, inakuwa rahisi kuelewa. Haleluya.
Amen.
Na hivyo hivyo hilo jukumu la kuwa kwamba nasi tufanye wanafunzi. Haleluya.
Amen.
Yaani wa kwamba ukiokoka haitoshei pale pale. Haleluya.
Amen.
Unajua hata kuna nini? Kuna wale bilikimu, kuna mbilikimu wa kiroho. Yaani mtu aliokoka 1900, lakini kwa sababu sasa hajakuwa disciple, anakuwa mbilikimu wa Kiroho, ama anaendelea kuvaa spiritual diapers. Na sasa hiyo ndio the dangerous thing kwa Mkristo, ati uendelee kuvaa spiritual diapers bado na uliokoka 1900 ama uendelee kukaa mbilikimu. Sasa ndio tuna insist ama inakuwa ni jambo la muhimu, kwa sababu Yesu aliacha ile Great Commission ya kwamba kila mtu awe disciple, uketi chini ya mafundisho ufundishwe using Jesus Christ model. Kitu ya kwanza, Yesu aliombea wanafunzi wake. Haleluya. Hiyo ndio kitu ya kwanza, aliombea wanafunzi na akawafundisha kuomba. Hiyo ndio key number 1. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuweza kuwachagua, kujua Mungu atanikutanisha na nani nimfanye mwanafunzi. Haleluya.
Amen.
Ndio uweze kujua Mungu atanielekeza kwa nani. Na kwa wakati huu Mungu anataka nifanye nani disciple. Mungu ananituma kwa nani? Mungu ameweka mzigo wangu, nani anahitaji msaada wangu? Kila mmoja wetu tukijiangalia, we have something to give to somebody. Hallelujah. Ama somebody is in need of what we have. Hallelujah. So as much as sisi tunakuwa wanafunzi, pia na sisi tunakuwa challenge tufundishe. Hallelujah.
Amen.
Na hivyo nikawa ninasema yani mambo ya kufanyika wanafunzi ni jambo la muhimu, kwa sababu ni Yesu alituachia. Akawaambia wanafunzi wake, disciples wake. Na Yesu hakuwa na wanafunzi wa 12, alikuwa na wengi tu. Kina mama pia walikuwa wanafunzi wa Yesu, lakini akachagua 12. Kwa nini? Alikuwa nataka awe na manageable number, yani ile namba ya 12 anaweza kuimanage kwa urahisi. Haleluya.
Amen.
Asiwe na namba kubwa ambayo inamshinda kumanage. Na akawa yeye hafuati quantity, anafuata quality. Haleluya.
Amen.
Hatafuti wingi, lakini anatafuta ule uzito. Haleluya.
Amen.
So ndio akaweka kwa 12 wanafunzi wake. Na ndipo tunasema ya kwamba maandiko hapa yanatuambia kile mwanafunzi anachoona babake akifanya, ama njia ile ile, ule mtindo, ama mtoto anaweza kujifunza kirahisi kwa yale anayoyaona sana sana zaidi kuliko yale anayoambiwa. Unaweza mwambia mtoto kitu mara mingi tu, lakini iwe ni kwamba, lakini sasa yale anayoona kwa macho yake ukifanya ndio inakuwa rahisi ya yeye kushika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maandiko yamesema kwamba Yesu, yale maswali nilitangulia kuwauliza ni mambo gani Yesu alifanyia wanafunzi wake, na mmejibujibu kadha wa kadha, wengine hamjajibu, lakini mko na answers, mnajua tu, ni vile hujapata confidence ya kusema hiyo yako. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa sisi tulisema Yesu aliosha wanafunzi wake miguu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mambo kadha wa kadha yale tumetaja. Haya ni ya muhimu kwa sababu gani? Yesu alitembea na wanafunzi wake akiwapea, akitaka kuambia nini? Twende pamoja, nikikutana na magumu tukutane naye pamoja. Vile nitakumbana na haya magumu na vile nitamanuva na zile njia nitatumia mpaka nifaulu, na nyinyi pia mtakuwa mnajifunza. Si kwa kuketi na kusikiza, lakini pamoja na kutembea pamoja na kufanya nini? Na kufanya practical. Haleluya.
Amen.
Inaitwa nini? Hiyo inaitwa nini? Inaitwa mentorship. Haleluya.
Amen.
Discipleship pia inaingiza kitu inaitwa mentorship. Vile mnakaa na mtu, na mara nyingi kina mama wanakuanga na wale house girls ama house help. Sasa inakuwa rahisi kummentor kwa sababu mnafanya pamoja, na hivyo out of that anaweza kulearn. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu akaenda akakuta umati mkubwa ya watu na akajaribu kuwapatia tu challenge. It was just a challenge. Yesu alijua atafanya miujiza, okay, lakini alitaka kuwa challenge. Yesu amekalisha watu mpaka very late at night. Na giza linaenda kuingia, Na ni umati mkubwa na watu hawajakula. Wanafunzi wakaona hapana, kunaenda kuwa giza, maduka yatafungwa, labda sijui watakuja kukula nini, twende tutafutie watu chakula kabla usiku haujaingia. Na wakawa na hiyo challenge. Yesu akamwambia nyinyi watafutieni chakula wale. Haleluya. Lakini hapo hapo tena akarudi akawaambia na kwamba mna nini? Wakasema tuna mikate miwili tu, na hapo akafanya miujiza. That was a challenge, hiyo ni opportunity aliwapa ya kwamba waweze tuseme kwamba umepewa mafundisho uyaput into practice. So walikuwa na uwezo wa kusema tuombe. They had that uwezo kwa sababu si walishafundishwa kuomba, lakini wakati huu bado hawajajielewa, hawajajiamini kiwango cha kwamba wanaweza simama na waweze kufanya nini? Kuombea samaki wawili na mikate mitano na iweze kushibisha watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo kumake discipleship kama young believers, sisi wote kama vile mimi ninavyofundisha, ninajifunza kutoka kwenu na nyinyi na pia nyinyi mnajifunza kutoka kwangu. So ina maana hakuna mtu ambaye ni expert. Haleluya.
Amen.
Na katika hali hiyo tunataka tuzingatie kitu moja. Kanisa is a body. Haleluya.
Amen.
Kanisa is not an organ. Si kiungo kimoja kama mkono. It is a body of so many organs. Haleluya.
Amen.
A body with so many organs. Yani mwili ulio na viungo mbalimbali. Na viungo hivi kila moja iko na uwezo wake kivyake. Hata kuna roho ambaye haionekani. Na ndio Biblia ikawa inauliza sasa, kama kila kiungo kitakuwa ni masikio na kuona kutakuwaje?
Mm.
Kama kila kiungo itakuwa ni mikono na kutembea itakuwaje?
Mm.
Ina maana kila kiungo kinafanya kazi kwa juhudi ya kusaidia mwili. Kila mmoja ikifanya juhudi yake ama mchango wake. Kila sehemu ya mwili inafanya kazi ikileta mchango wake kwa faida ya nani?
Ya mwili.
Ya mwili. Haleluya.
Amen.
Sasa huu mwili unahitaji hivi viungo, na hivi viungo haviko pale kwa mashindano. Haleluya. Ama kukosoana ama kuangaliana wewe umefanya na wewe hujafanya.
Amen.
Lakini viko pale kuangalia, je, nimetimiza duty yangu? Haleluya. Have I done my part? Je, nimefanya ile sehemu yangu? Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo viungo vya mwili vinafanya. Haviko pale kushindana, haviko pale kuona ni gani kimefanya vizuri kuliko kingine, for comparison and competition. Haviko pale kufanya hivyo. Last time wakati tulikuwa tunafundisha kuhusu upendo, ndio nikataja mambo kadha wa kadha. Wakati nilipokuwa nikifundisha mambo ya upendo, nikieleza zile tabia za upendo, characteristics of love. Tabia za upendo ziko namna gani? Ziko hivi na hivi. Na katika wanafunzi kuna jambo Yesu pia alifanya, aliweza kuwarekebisha kwa upendo. Kwa mfano, unaweza kuwa hupendezi na hizi ndevu zangu, lakini kuna language polite unaweza tumia. Utoke hapa uende ununue wembe na uje uniletee. Alafu niambie pastor, nimekuletea zawadi ya birthday party yako ama siku ya Father's Day. Nikienda kufungua hivi nakuta wembe. Oh, kumbe upendezi na hizi ndevu zangu. Hivyo it is a polite way ya kuniambia ya kwamba wewe hizo ndevu zako sizipendi zikiwa hivyo, enda uzinyoe.
Mm. Zinyoe.
Haleluya. Kanisa ijifunze hivyo. Ama huyu pastor wetu hajui mafundisho. Kuna vitu ambaye anafundishaka akikosoa kosoa. There's a polite way unaweza tumia kuniambia. Mnaweza kusanyika nyote mwende mkae pamoja, mwambie bwana, hebu kuja kidogo, unaona huyu pastor wetu kuna jambo nilikuwa nafikiria lakini labda wewe hujaona. Tuchange tumrudishe Bible College. Alafu sasa tumsurprise. Alafu sasa mnaenda mnalipa fees, naambia pastor wetu yani hiyo ni mfano natoa. Tumekulipia school fees Tuliona ni vizuri na kulingana na vile digital inaenda na kulingana na vile maisha sasa yalivyo na dunia vile inaenda mbio, tumekulipia school fees hiyo. Yani there is, yani hiyo ni mfano nimetumia. There is a polite way of kuongea jambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You can, yani kuna njia tu ambayo language, I'm talking about language. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndivyo Yesu hiyo mfano alikuwa anatumia ya kwamba alipenda wanafunzi wake, he loved them enough to correct them in love.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Na katika hali hiyo ndio unakuta kwamba kuwa wanafunzi inatusaidia usome neno sana, uombe sana. Kwa sababu gani? Theology ni kusoma kuhusu maandiko. Doctrine ni kuleta yale maandiko yawe kwa mpangilio, kama ni inahubiri kuhusu kujazwa na Roho Mtakatifu, ulete mahubiri yale yanayohusiana na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kama ni mambo ya tabia ya character, ulete yale maandiko yote yanayozungumzia kuhusu character na tabia ya mtu. Ama kama ni mambo ni maandiko yale yanayohusiana na mambo ya ugonjwa na uponyaji, uyalete hayo maandiko yaweze kufanya nini? Yaweze kuwa pamoja yale yanayozungumzia kuhusu nini? Kuhusu magonjwa na uponyaji. Sasa hiyo ndio doctrine. Na kwa nini sasa ni muhimu? Ni kwa sababu gani? Dunia saa hii iko na challenge kubwa, na mtu asipokuwa ako equipped kimaandiko, ni rahisi sana mvuto wa dunia. Haleluya.
Amen.
Yesu akatumia mfano akasema, mwerevu kwanza wakati alikuwa anajenga. Haleluya. Meaning what? Meaning if you want to go up, you must go down.
Down.
Haleluya. Ukitaka kuinuliwa mpaka uende chini. Haleluya. The way to go up is going down by your heart, by your knees.
By your knees.
Na ninamaanisha nini? Kimaombi. Haleluya.
Amen.
So mwerevu alipotaka kujenga nyumba alichimba msingi chini, ukaenda chini sana akafikia mwamba.
Mwamba.
Mjinga, unajua ujinga si matusi.
Mm.
Foolish. Somebody is foolish. Nafikiri stupid ndio matusi, lakini foolish ni ignorance. Kizungu. Mjinga, yani ujinga, yani haleluya. Ujinga ni ignorance, si matusi. Sasa mjinga yule ignorant alijenga nyumba yake kwa mchanga. Upepo ulipokuja nyumba iliangushwa, na Biblia inasema huo mwanguko basi ulikuwa mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
Nyumba iliyojengwa kwa mchanga, upepo ulipokuja hiyo nyumba ikapigwa na mwanguko, na mwanguko wa mkubwa. Ndio sababu tuingie deep. Kwa nini? Kwa mafundisho. Kwa mafundisho. Kwa sababu gani? Saa hii ile dunia tunaishi ni rahisi sana kuwe na ile nini, yani Ukristo wako uwe diluted. Ukristo ufanye nini?
What
Uwe diluted. Uwe diluted. Kwa sababu kuna msukumo, kuna forces nyingi kwa dunia. Kuna challenges nyingi kwa dunia na msukumo. So if you're not strong in the word of God, if you are not founded deep kwa maandiko na kwa neno la Mungu, then it is easier ubebwe na huo mvuto wa kidunia na mafundisho ya uongo yamejaa tu tele. As much as kuna true gospel, there is also false gospel. As much as tuna walimu wa ukweli, kuna pia walimu wa uongo na manabii wa uongo. Hallelujah.
Amen.
Ni nini kitakuokoa at this generation? Hallelujah.
Amen.
Ni nini itakuokoa at this generation? Ni kufanya nini? Ni kuweza kukaa kwa maandiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio hiyo kitu itakuokoa kwa hii generation. Na pia unaona, ninaona hivi, ukijipa jukumu, ukijicommit, Ninaona kwamba hiyo ni pia ni opportunity ya kulearn. Vile umejitolea kudisciple mtu mwingine ama kukuza Mkristo mwenzako, kumdisciple, pia ni nafasi ya wewe kujifunza na kuweza yani ni kama pia as much as you are teaching you are also learning. Na utawezaje kumdisciple mtu ama kumjenga mtu kimaandiko? Ni kupitia katika kuongea na kuinteract na kupenda kuestablish relationship ama uhusiano. Uhusiano ya kwamba okay, ni challenge gani na gani tunapitia kama wadada. Haleluya. Ni challenge gani na gani tunapitia kama vijana. Sasa out of that, ukijua zile challenges, then unaenda kwa maandiko, unaenda unaangalia yale maandiko ina address ile area. Yale maandiko ina address ile area. Labda kina mama wenzako wanakuwa threatened na roho ya divorce. Unaenda sana sana unaangalia ile area inahusiana na mambo ya divorce. Unaenda unaangalia ile area, kwa sababu shuleni nilikuwa nasikia mtu mwingine anataka kuandika essay kuhusu polygamy, kuoa wanawake wengi. Unaenda unaangalia ile area ambayo inahusiana na ina threaten marriages, mambo ya polygamy na mambo yote hayo na mambo mengine kama hayo, violence nyumbani, unaangalia hizo area. Haya, kama ni kitu inahusiana na vijana, hivyo hivyo hivyo. And sasa ndio unaleta, inakupa a chance ama nafasi ya kuweza kujua okay, challenge fulani dawa yake ni maandiko fulani, shida fulani dawa yake ni maandiko hii na hii. Sasa by and by wewe mwenyewe umepata chance ya kugrow na at the same time umemkuza mtu mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika discipling kuna hii kitu ambayo tulianza kusema kwamba you love them enough to rebuke them ama to correct them in love. Hallelujah.
Amen.
Sasa katika in love, si nimetumia huo mfano. Huo mfano tumetumia. Yesu pia alikuwa anafundisha, lakini wakati ule kulikuwa hakuna New Testament. So mara nyingi angerefer kwa prophets kama Isaiah 61. Wakati ule Yesu akifundisha alikuwa ana refer kwa maandiko, akiangalia maandiko kwa manabii wa zamani kama kina Isaiah. Wakati mwingine aliingia hekaluni akachukua kitabu cha Isaiah 61, Roho wa Bwana huyu juu yangu. Haleluya. Hivyo ndivyo alikuwa anakoti maandiko. Ina maana gani? Yesu akaenda akafunga siku 40 akasikia njaa. Haleluya.
Amen.
Immediately alipotoka kufunga akakutana na shetani. Shetani akamwanza kumchallenge na maandiko. Haleluya.
Amen.
Ametoka kufunga, ana njaa, anakachallengewa na maandiko. Akaambiwa una njaa, geuza mawe iwe mkate. Haleluya. Yesu alikuwa na njaa. Lakini Yesu akarefuse ama akakataa kusikiza njaa. Haleluya.
Amen.
Deliberately alichoose. Unachagua tu deliberate makusudi. Si ati usikii njaa, lakini you make up your mind, you make a deliberate choice. Haleluya.
Amen.
Yesu akafanya nini? Akafanya a deliberate choice, yani makusudi tu apuuze njaa, lakini si kwamba hakuwa na njaa, alikuwa na njaa, lakini akafanya tu makusudi. Haleluya.
Amen.
So, mahali kwingine will be required to make deliberate choices, kama huyo ya Yesu akasema imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate. Sasa hatuambiwi alikuwa na Biblia ati alikuwa anasoma. Shetani alipo quote maandiko na Yesu akaquote maandiko. Hallelujah. If you are following me very keenly, utaona kitu inaingia hapo ndani. Yesu anapoambiwa tengeneza mikate, tengeneza mawe yawe mkate, Anaposema mwanadamu hataishi kwa mkate, ina maana si ukweli unaweka mtu huru. Munisikie? Ni nini inaweka mtu huru?
Hilo nakujua.
Nimesema si ukweli unaweka mtu huru. Ni nini inaweka mtu huru? Ni ukweli unaoujua. It is the truth that you know that sets you free. But the truth as it stands, kwa sababu there is the truth but not all people are free. Tuko na ukweli lakini si watu wote wako na uhuru. Lakini wale walio na uhuru ni wale katika ukweli wameujua, wameenda an extra, the next step ama an extra mile ya kujua kwamba ndio kuna ukweli, lakini ni ukweli uujue. Haleluya.
Amen.
Ni ukweli ufanye nini?
Ujue.
Uujue. Ndio ukweli unaokuweka huru. Sasa kama huna maandiko na Yesu akapata challenge kutoka kwa shetani. Yesu akapata challenge kutoka kwa nani? Kwa shetani. Yesu akaambiwa jirushe, jirushe, alafu jirushe, alafu malaika watakudaka. Shetani alikuwa na quote Psalms 91 ya kwamba malaika watadaka mtu, lakini Biblia haikusema ujirushe ndio udakwe. Biblia inasema in case utaanguka, malaika accidentally. Haleluya.
Amen.
Sio hii ya makusudi deliberately, ati umejiangusha deliberately kimakusudi. Ni ile umeanguka kibahati mbaya ama kiajali, ndio malaika wanakudaka. Sasa Yesu alikuwa mshapu wapi? Hapo kujua shetani. Ndio na maandiko usipoyaelewa vizuri, kuna mahali inasemekana Judas killed himself. Alafu kuna mahali Biblia inasema go and do that. Sasa ukisoma Judas killed himself kipengele kimoja, alafu Biblia mtu mwingine anasema and go and do the same. Sasa hivyo vifungo viwili tofauti, lakini vikiunganishwa pamoja vinaleta hatari. Mtu mwingine akasema Yesu anakuja kesho, mwende muuze kila kitu mashamba, mje mjifungie kwa nyumba. Alafu sasa akasema wacha hata si hiyo, hebu tulete mafuta tujichome sisi wote twende mbinguni haraka. Sasa kama huna mafundisho kisawasawa, hai? Watoto hutapeleka shule, shamba utauza, Yesu anakuja kesho. Mbona mnaangalia kwa kushangaa? Si ni mambo yanatendeka tunayasikia. Lakini why? Kwa nini yatokee hivyo? Kwa sababu the people have not been discipled. So kama kuna kitu yote muhimu, as much as vile watu wanapenda mahubiri, tuhubiriwe, turushe viti, tuseme haleluya utaendesha gari, haleluya utabarikiwa, wewe ni msichana utapata bwana mzuri, haleluya wewe ni kijana utapata msichana mrembo. As much as tunahubiri hiyo injili, pia tuhubiri injili ya nini? Ya discipleship. Hiyo ndio, yani nyumba iwe na misingi ndani. Sasa mti, unaona kuna miti inaitwa Grevillea na kuna mti unaitwa msumbesu. Unajua na mgamu, msumbesu na mgamu ni mti aina moja. Grevillea na blue gum ni mti aina moja, lakini zote hazifanani. Kuna kitu inaitwa tap root. Ile root ya katikati inaenda ndani sana. Ni ngumu sana wakati wa upepo na dhoruba kali uone hizo miti miwili zimeanguka ukienda kwa forest. Blue gum na Grevillea. Lakini kuna hii miti inaitwa cypress na wattle tree. Msumbesu na mgamu, wattle tree na cypress. Hizo miti huwa zaanguka sana, ukisikia mvua imenyesha unatarajia.
Kama kuna dhoruba zianguke. Kisa na maana zimepeleka mizizi mbali, lakini hazijapeleka mizizi ndani.
Ndani.
Sasa usipokuwa mwerevu utasema kanisa lile likubwa ndio liko na nguvu. Kanisa lile likubwa liko na nguvu, liko na watu 40,000, liko na watu na members 100,000. Lakini mimi naye nitakuja nikuonyeshe kanisa lile ambalo liko na mizizi iko ndani.
Ndani.
Alafu hiyo ingine utajaza mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna umuhimu wa kumake disciples. Kuna umuhimu wa kufanya nini?
Disciple.
Wa kumake disciples. Disciples ni muhimu wakati tunapoenda nini? Unaona? Wacha ni emphasize point moja. Na hiyo point ya kuemphasize, wacha ni emphasize ki medical. Ki medical ukikula alafu ukose kitu inaitwa digestion, utapata kitu inaitwa constipation. Sawa sawa, eh? Hiyo ni kimedical.
Yeah.
Ukikula vizuri ukose kitu inaitwa digestion, unapata kitu inaitwa nini?
Constipation.
Constipation. Hizo principle hata ziko kwa kiroho. Ukija hapa uketi, usikize mafundisho sana, ujaze mafundisho hivi, lakini huyafanyii kazi, ile kitu utapata ni nini? Ni spiritual constipation. Sasa as much as unapokea hiyo hiyo mbio unaenda naye ukipokea, ndio hiyo hiyo mbio unaenda naye ukifanya nini? Ukifundisha. Haleluya.
Amen.
Ile bidii unasikiza naye neno, ndio hiyo bidii unaweza kufanya nini? Kuifanyia kazi. Ufanyie mafundisho kazi. Mkristo kuna mahali huwa anaenda, anafika mahali anachoka. Kizungu inasema you grow weary. Mkristo hu grow weary ama huchoka kama hayuko kwa field, uwanjani, yani field ya shamba la Mungu. Kama hauko in the field, yani kwa shamba la Mungu, kwenda na ile kazi ya Mungu ama agenda ya Mungu, God's business iwe your business, Jesus business uifanye your own business. Mkristo hapo ndio uchokea, hapo ndio Mkristo huwa weary. Haleluya. Kwa sababu tukienda tukitumika, tukirudi tunakuja na excitement. Excitement kama vile wanafunzi walienda wakarudi kutoka kwa kazi ya Mungu, wakarudi na excitement. Yesu, tumeenda kwa mapepo yametutii. Hey, tumekemea mapepo. Yani hivyo, yani hawajawahi kuona mapepo ikitii. Sasa ile first time wamekuja na msisimuko. Na kwamba tumeenda tukafanya kazi yako, tukakemea mapepo yakawa yanatutii. Wakaambia, ah, poa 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 poa, enda pole pole, enda pole pole. Ndio mapepo yamewatii, lakini msije na msisimuko. Lakini hiyo si mbaya ukija na msisimuko. Haleluya. Hiyo ndio kitu inakufanya, inakumotivate. Ina maana chakula ukikula kiwe digested, kinasaidia mwili, kinakuwa manufaa kwa mwili. Haleluya. Kinakuwa useful kwa sababu kina provide energy, nourishment. Haleluya.
Amen.
Hata saa zingine badala ujipake mafuta iko na paipai na avocado, kula paipai na avocado.
Mm.
Uanze kung'ara kutoka ndani kuliko ung'are inside out, sio outside in. Hallelujah.
Amen. Mm.
Unaona, kunona from, yani kung'ara from inside out, not outside in.
Inside. Mm.
Hallelujah. Hizo ndizo principles za kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba excitement, ukija hapa, watu wameambiwa, kumeambiwa sasa imefika wakati sasa wa praise and worship. Praise and worship waingie waje waimbe. Vile praise, mtu anakuja ku praise, anatumikia Mungu.
Hivyo basi unavyotumikia Mungu ndivyo anavyokutumikia wewe. Hallelujah.
Amen.
What about the talents? Yesu alikuwa anafunza kuhusu talents. Akasema mtu mwingine alipewa talent 5, mwingine akapewa 2 na mwingine akapewa 1. Wale waerevu walienda wakafanyia business talent zao. Lakini mwingine akaficha talent akaambia Yesu, wewe ni mtu nani? Ni mtu mkatili, unataka kuvuna mahali hukupanda. Hiyo talent yako nimeiweka hapo mpaka siku ile utakuja nikurudishie talent yako. Wale wengine wawili wakaenda wakafanyia talent biashara na wakapata nini? Profit. Na maandiko yanasema ati wale walio make profit na walikuwa na talent nyingi walipewa zingine nyingi. To he who has anaongezewa, lakini yule alikuwa hana hata kile kidogo akanyang'anywa. Haleluya.
Amen.
Mko?
Tupo.
Hiyo injili ya kunyang'anywa hiyo ni kali, kwa sababu hakuna mtu anapenda kunyang'anywa, lakini mimi ni maandiko. Haleluya.
Amen.
Si maneno yangu mimi mwenyewe, ni nini? Ni maandiko ya kwamba, na saa zingine tunaweza kuona hivyo tuone hayuko fair, he is not being fair, ya kwamba ati yule mtu akona kingi anaongezewa na yule hana hata kile kichache alicho nacho ananyang'anywa.
Andiko.
Kuna gifts, every one of us tuna gifts, lakini mpaka tuzifanyie kazi. Supposing niwaulize swali, supposing sasa ni serve nyinyi na chai, nimeingia hapa ndani nikawekea chai, lakini nikawaletea chai kila mmoja na nikaweka vijiko hapo na kisosa, vijiko na sosa, na nikawaletea. Alafu mnakunywa, alafu mnasema ai, hii chai ni nduvya, haina sukari. Haleluya. Ati kwa sababu hujaona sukari kwa meza na hujasikia sukari kwa mdomo, ati chai haina sukari. Nani anajua makosa yako umefanya ni gani?
Ukweli.
Nani anajua makosa? The fact kwamba chai iko kwa meza, hujaona sukari, na ukienda kutest kwa mdomo hakuna sukari, unasema hii chai haina sukari. Makosa yako umefanya hapo ni gani? Nani anajua?
Hujaitisha sukari.
Vijiko ziko hapo na kisosa na nimewasavu chai na hakuna sukari hapo kwa meza, lakini nimewasavu chai. Si nimeenda nikatoa chai huko kwa jikoni nikawaletea. Yes. Na ukatesti huna sukari. Chai haina sukari, ukatesti haina sukari kweli, lakini chai vijiko viko kwa meza na kisosa.
Vijiko ni nini?
Haleluya. Kijiko iko kwa sosa hapo kwa meza nimekuwekea, na chai nimekuwekea, nimekuletea na kikombe, lakini hakuna sukari kwa meza, si ndio eh? Lakini ukitesti chai haina sukari na mezani hakuna sukari.
Hujakoroga.
Good, pigie yeye makofi. Pigia Yesu makofi. Usiwe mchoyo, pigia, usione wivu, pigia mwenzako makofi mazuri. Haleluya. Amepata.
Mm.
Hujakoroga.
Mm.
Kuna mmoja wetu ako na vipawa, tuko na vipawa ndani yetu, ni kukoroga, hatujakoroga.
Mm.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja wetu ako na kipawa, ni kukoroga, hujakoroga.
Mm.
Chai si nimepika, kwani chai inapikwa kwa meza, chai inapikwa jikoni. Huko jikoni si ndio niliweka sukari.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Each one of us ako na talent. Each one of us tuko na gifts. Mungu ametujazia gifts hivi.
Mm.
Na tukicheza pia kuna hatari kunyang'anywa. Kwa sababu maandiko hayapendelei watu. Kwa sababu yule aliye nayo anaongezewa vingi.
Eh.
Mimi sasa hivi ninahubiri, lakini mkitaka niongezewe kuimba, nyinyi wenyewe ndio mtasababisha niongezewe kuimba.
Mm.
Haleluya. Na mimi kazi yangu ni walimu na kuomba.
Amen. Walimu.
Haleluya.
Amen.
Na pia kuongezewa ni kuzuri, kwa sababu hiyo ni kuongezeka, lakini isiwe ni kwamba ni ile yako umenyang'anywa nikapewa.
Ni kuzuri. Mm. Mm.
Haleluya, haitakaa vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri kufika hapo, hii lesson ni ndefu, naweza ifunza hapa one week.
Mm. Amen.
Hii lesson ni ndefu, naweza kuifunza hapa one week. Discipleship, kudisciple, naweza ifunza hapa one week. Sasa kwa huo uchache, Ninge challenge kila mmoja wetu tuweze kwenda na kudisciple. Kudisciple haijawekwa sheria. Hata kama ni mume wako unamdisciple, kama ni mtoto wako unamdisciple, kama ni jirani unamdisciple, kama ni business partner unamdisciple, kama ni neighbor unamdisciple. Hallelujah.
Amen.
Kama ni my friends unamdisciple. Hallelujah.
Amen.
Wakati huu kuna siku nilisema zamani zile sisi tukikuwa wakubwa, umbea ulikuwa unaenda unafanywa mtoni. Wakati kina mama wameenda kuteka maji, huko ndo wanaenda kufanyia umbea na mahali ya kwenda kukata kuni. Haleluya. Lakini siku hizi hakuna kuni, gasi iko kwa nyumba. Siku hizi hakuna mtoni, mfereji unageuza kwa nyumba. Lakini kuna umbea ulikuja. Haleluya. Dunia tulifungia mlango, lakini tena dunia tukaingiza ndani ya nyumba. Unafunga mlango dunia isiingie kwa nyumba yako, lakini sasa dunia tuliileta ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba.
Kwa sababu sasa ukiwa na hii simu, dunia yote iko ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba.
Na huku umefunga mlango. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa ndio kuna hatari. Hapa ndio kuna ngoma. Kama ni umbea wote uko hapa.
Wow.
Uko hapa. Haleluya. Hakuna kwenda mtoni, hakuna kwenda kwa kuni. Mahali mtaenda kukutania huko kwa kuni. Haleluya. Sasa heri hata ukatumania mtu vifungo, ukammenta na vifungo viwili vitatu kwa simu. Haleluya. Ya kutiana moyo, ya kutumiana vifungo na kunini ama kuulizana maswali. Kuna watu wanakoti scripture nusu nusu. Kama kwa mfano scripture moja ambayo inakuwa quoted kinusu nusu ambayo ni hatari. Haleluya. Wanasema little knowledge is dangerous, it is better no knowledge at all. Afadhali no knowledge at all kuliko little knowledge. Kwa sababu little knowledge ni hivi, uchukue kifungo kimoja na hujakisoma chote. Kuna kifungo kinasema resist the devil and you shall flee. Hiyo kifungo kinasema hivyo basi. Atumpige shetani naye atakutoroka.
Humble yourself
Lakini Biblia inaanza submit to God. Inaanzaga hivyo hicho kifungo. Submit to God.
to God
Then resist the devil.
and he will flee.
Hallelujah.
Amen.
Na vifungo vingi tu vinakuwa misquoted na watu na vinapoteza watu. Sasa wewe usipokuwa mshapu hapa kwa maandiko, ni rahisi sana ukapotea. So umeniambia tumresist shetani na nimemresist shetani na mbona haja flee? Huyu shetani nimemresist, mbona haja flee? Dawa ni submit to God. Submit to God inamaanisha ya kwamba you resist the devil using God's formula. Hiyo ndio kusubmit to God. Resist the devil using God's formula. Mara nyingi tuna resist the devil using our own formula. Unataka uombe baraka, lakini unaomba na uko na mtu hujamsamehea. Unaomba na unforgiveness. Unataka kuomba upate baraka, lakini unaomba baraka huku kuna grudges, bitterness, pain of the past, unforgiveness, na unaomba baraka. You are resisting the devil, yes, but he is not fleeing. What is the problem? Hii verse ya kwanza ndio hujaisoma. Hii nini? Submit to God, comma, resist the devil and he shall flee. Hallelujah.
Amen.
Sasa mpaka tuwe washarp hapa. Tufanye vitu on God's way. Na Jesus model of discipleship is the right model ya kutumia tukaweze kuwa discipleship. Nilitangulia na kusoma 2 Corinthians 3:5. Hallelujah. Si kwamba tunajua kuimba, ni Mungu akiimba ndani yetu. Hallelujah.
Amen.
Na si ati kuimba ni ya wale wamekuwa gifted na uimbaji. Everybody of every one of us is qualified kuimba. It is only the degree Ndio inamata. Sasa hiyo isikusumbue. Wewe shughulika tu, are you qualified? Yes, I'm qualified. Hiyo peke yake tosheka na hiyo. Hii ingine usikusumbue.